Nilimwagilia kivulini kidhani mti, nikavuna baridi katikati ya jua. Binadamu wabaya, adui hatoki mbali.
Nyamayao, kama kweli anayosikia ni ya kweli, ujue urafiki mimi na wewe utakuwa umeisha.
Msaliti hatoki mbali. Kikulacho kinguoni.
Hem, toka huko na wewe. Hem, toka bwana. Unajifanya unanipenda unanipenda, kumbe roho yako yote bado ipo kwake. Sasa kwa nini hujabaki hapa ili tumthibitishie? Toka bwana, mimi sitaki kukuona.
Sikia, mimi si wala muogopa. Lakini tu nimejaribu kupusha shari. Unajua kuna muda mwingine busara ni bora zaidi, mpenzi wangu.
Nani?
Mimi hapa.
Rafiki yangu, hujaondoka, ina maana bado unanihisi?
Ile pikipiki ya Banzoka inafanya nini pale?
Oh, pikipiki.
Ah, utaniua.
Sasa atakuwa kitu gani? Unajua mwenyewe Lazaro waga ananitaka. Na anapenda kujifanya baba mjengo. Kaja hapa kaniletea chips. Hapa katoka muda sio mrefu kaenda dukani kwenda kunichukulia maji.
Hivyo swali langu umelielewa vizuri?
Jamani, unajisaulisha? Unajua kabisa pikipiki ya mmeo, rafiki zake wote hapa mtaani wanatembelea. Mimi sijui amepeana saa ngapi. Alafu kwanza hata yanihusu.
Oh.
Kwani bado uniamini?
Nilimwagilia kivulini kidhani mti, nikavuna baridi katikati ya jua. Binadamu wabaya, adui hatoki mbali.
Yaani roho ya kujiua inanyemelea rafiki yangu, mambo yamezidi kuwa magumu. Nimefanya kama ulivyoniambia, nimemchana Jordan ukweli, nimemwambia kwamba tuachane, lakini huwezi amini amekataa kata kata. Na sasa hivi sasa ili alale na mimi anatishia kwamba atamwambia kaka yake kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Uliyataka. Tamaa mbaya. Eh.
Umeanza kunisema sasa?
Hapana, kwani ulishikiwa panga? Kama si tamaa ni nini? Wewe unaonaje pale alivyoanza kukutongoza usingeenda kumwambia kaka yake mapema? Sasa hivi ungekuwa tu unaangalia mchezo unavyoenda. Hmm? Lakini mwenzangu ukajifanya na moyo mkubwa ukampenda pia. Ndugu yangu, shoga yangu, vuna ulichokipanda.
Yaani huna hata msaada wowote hapa ulipo. Bora tu uende zako kwako.
Na wewe jamani, bosi Redi, usinune.
Yaani hapa sasa hivi siwazi chochote. Ninachokiwaza ni kwamba ni vipi Kendrick akija kujua mimi nitakuwa mgeni wa nani. Yaani huyo Jordan sijawahi kula hata shilingi yake. Anachokijua yeye ni aje hapa ale, alale, yani tu afanye mambo yake anayoyajua, akimaliza aondoke. Yaani nimechoka, nimechoka.
Hapana. Uliyataka. Tamaa mbaya. Eh. Ungeenda kumwambia kaka yake. Sasa hivi mambo yote yangekuwa shwari. Hmm? Lakini mwenzangu ukajifanya na moyo mkubwa ukampenda pia. Ndugu yangu, shoga yangu, vuna ulichokipanda.
Wewe naye bana huna msaada wowote. Fanya tu uondoke uende kwako.
Usinune na wewe boss lady. Mm? Mhm. Yaani leo rafiki yangu nilikuwa na mizunguko mingi sana lakini sijafanikiwa kabisa.
Kwani?
Hela ya nauli sina.
Jamani. Kwani Banzoka kuwepo kijiweni?
Kaja lakini kaondoka bila kusema chochote.
Hey. Hey, aisee. Hivi unajua yule baba ana sifa jamani. Eh? Lakini vipi kama ukajiweka pale kwake Naona kama kuna kitu.
Kweli?
Hebu imagine. Wewe sio lolote, sio chochote kwake. Lakini kila ukitaka kutoa mguu, kila ukipata safari, anakupeleka kokote unapotaka. Tena hakuchaji chochote. Haya, vipi ukiwa wake?
Kuna kitu shoga yangu umeongea.
Acha uzembe wewe. Hebu acha uzembe wewe. Kwanza unanipigisha mastori hapa. Mpaka nasahau mimi natakiwa niende wapi sasa hizi. Niache.
Binadamu wabaya, adui hatoki mbali. Kikulacho kinguoni mwako, dunia nayo mbaya, msaliti hatoki mbali.
Mke wangu, vipi mbona mnuna?
Pikipiki yako iko wapi?
Pikipiki yangu nayo Lazaro. Ametoka nayo Lazaro.
Sasa kama huna pikipiki mbona uko hapa mpaka muda huu?
Hapa si niko maskani eh? Hapa niko maskani napiga story na washikaji kijiweni. Kuna shida yote? Na mbona kama uko sawa? Una tatizo lote?
Siko sawa, nina hisia mbaya sana juu yako ujue.
Una hisia mbaya juu yangu? Hisia gani hizo?
Yaani hapa tu nimetoka kwa Nyamayao, nimemwekea vurugu mpaka basi. Kasuku alikuja nyumbani akaniambia kwamba upo kwake. Na nilivyoenda pale nikakuta pikipiki yako, kwa nimejisikia vibaya sana.
Mke wangu, Tausi ndio shida yako. Eh? Hasa pikipiki yangu ikuta pale mimi na zao sina washikaji. Eh? Kani lazima pikipiki yake ina pale. Alafu kingine hivi vitu sio unaniletea hizi mimi ni mimi. Mbona kama hata ziconnect? Yaani hazikutani. Mimi niende kwa Nyamayao sasa hivi kufanya nini? Alafu huyu Kasuku achunguzwe kwa sababu mambo yake na maneno yanayoletwa haya hazikuwa ya kawaida, atakuja kugombanisha watu. Wapi na wapi mimi na yeye? Eh? Acha mambo mke wangu. Acha hivyo vitu kabisa kunifikiria fikiria vibaya. Sasa mwenyewe huyo.
Ah, ndugu yangu. Kwanza asante sana.
Pole sana. Vipi lakini?
Umenisave sana leo.
Ah, bora tunaona niachana mpipi mashemeji yako shafika hapa.
Mimi nikapumzike. Ah, shemeji. Mambo.
Poa.
Tuondoke mke wangu. Basi asante.
Unalala naye, unakula naye, unamwamini siri zako unashare naye, kumbe mtu mbaya huyo, kikulacho kinguoni mwako.
Najua upo ndani, mtoka nje haraka sio nikuchomea humo ndani.
Anaweza kuwa BF, kikulacho kinguoni mwako,
Wewe mbwa unanisikia?
wa mwanaume.
Mambo gani tena hayo udugu? Vipi tena? Kuna mtu nini anataka kasutwe? Niingie ndani nijiandae chap chap twende.
Usijisaulishe. Wakusutu hapa leo ni wewe. Hayo umefanya nini jana?
Sasa mambo ya jana unaanza kuyaleta leo, ndo mambo gani hayo? Au linahifadhia hizo hasira kwenye kwapa jamani?
Wewe koma. Yaani sijawahi kuona mwanaume mchonganishi kama wewe. Hivi we mbwa, ulipata wapi ujasiri wa kunisaliti mimi? Eh? Kwamba huyo Tausi yani ni mwanao sana kunizidi mimi, si ndio?
Embu udugu, acha gubu, acha gubu. Twenze tu ndani tukazungumze vizuri. Alafu usichokijua sasa, jana mwenzako nimepika wali na kuku. Waarabu wanasema kuku.
Sasa kwa taarifa yako, sina shida na hiyo miguu yako ya kuku. Unikome na acha kufuatilia maisha yangu. Na kuanzia leo, udugu mimi na wewe umekwisha.
Sasa mbona unavuka mipaka tena? Mambo gani hayo?
Hiyo mipaka umeanza kuivuka wewe. Mimi nafanya kuimalizia tu.
Nyamayao, udugu.
Mdomo kama kasuku, kazi kufitinisha watu. Mdomo kama kasuku, kazi kuchonganisha watu.
Karibu.
Rafiki yangu, yaani nimeshindwa kuvumilia kwa kilichotokea jana. Yaani najisikia uchungu sana kuhusishwa na taarifa ambazo sio za kweli.
Natambua rafiki yangu, Kasuku alitaka kutugombanisha. Nisamehe kwa kutokuelewa.
ila nisingekuwa na namna nyingine.
Huu mguu umetoka kwake. Nimetoka kuvunja urafiki naye. Hivyo basi nakuomba kuanzia leo acha kabisa udugu naye, kwa sababu atakuja kuletea taarifa ambazo sio za kweli na utamwamini. Alafu mimi na wewe tutagombana.
Ni kweli hilo halina shaka, nitavunja naye urafiki. Karibu basi ndani tutengeneze maandazi, maana ndio nilikuwa najiandaa hivyo, nafanya maandalizi.
Wewe endelea tu, ila yakiiva naomba unitumie.
Sawa.
Bye.
Haya.
We nini bwana, unafunga mlango vyovote au unataka kunivunja? Eh? Tukoning'oa kidevu?
Pole, sijakuona.
Ah.
Kwani ulikuwa umesimama hapa au ulikuwa unatoka?
Unaweza tena maswali, hebu sogea bwana nipite mimi.
Ah, sisi tunaenda wapi?
Unamuuliza mwanaume tena ndapi? Somo yako alikufunda, inabidi chapo viboko. Tena sio kuchapa viboko na hela yenu mkadai. Hebu nipishe. Sogea, sogea, sogea. Nipishe. Nyamayao. Nyamayao. Sasa naona Nyamayao muda wote nakuita hapa maana yake unisikia au mama kunipuuza Nyamayao.
Ndio ni mama kudharau. Haya, utanifanya nini?
Shida nini mpenzi wangu? Nakupigia simu upokee, ujumbe wangu ujibu, message ujibu. Kuna shida gani mpenzi wangu Nyamayao?
Kaa mbali na maisha yangu. Yaani jana umenionyesha kitu cha kipumbavu sana mpaka ukafanya nikudharau. Hivi ile ni akili yako au Tausi kakuloga wewe?
Sasa wewe unataka nifanye nini? Yaani ningefanya kitu gani pa? Kwa hali ile ningefanya kitu gani Nyamayao? Labda nikuulize mpenzi wangu.
Yaani ndio utoke unakimbia kama mwizi. Nusu uvunje miguu yako yote miwili ili tu eti kisa uende ukamwae mke wako ili asijisikie vibaya, si ndio?
Sikiza mpenzi wangu Nyamayao, ilibidi nifanye vile. Na unajua nisingefanya vile ungezidisha uchunguzi, namjua. Angenitafuta maskani kijiweni na angenikosa, maana alikuwa anakuja kurudi pale tulipokuwa. Sasa mimi ibidi nifanye vile mpenzi wangu, ningefanyaje?
Okay. Kwa hiyo wewe unampenda sana.
Ah.
Yaani in short nyie wawili mnapendana. Sasa basi, achana na mimi. Nisikuone tena kwenye maisha yangu haya, wani mkubwa wewe.
Nyamayao. Nyamayao. We Nyamayao. Ngongongo. Ni nani wewe? Ni mimi Banzoka, natoka kijiweni. Nimekuja na mfuko wa chipsi. I say. Umetoka.
Mambo gani haya lakini unanifanyia? Huoni kama unanizalilisha?
Eh? Wewe usikijua Nyamayao. Yaani maisha yananichapa. Nikirudi nyumbani yule Tausi si cheusi ananichapa. Wewe nao unanichapa. Yaani kifupi mmeamua kuniua taratibu. Majasusi mniweni.
Basi usiseme hivyo.
Mshinataka kuniua.
Ah, twende ndani.
Aniweni.
Basi basi.
Tuenda wapi?
Ndani.
Ndani.
Haya.
Unanipenda?
Mm.
Okay. Nikumbatie maba.
Twende.
Ndani.
Eh.
Okay. Iko vizuri Nyamayao. Aisa. Wajua Nyamayao?
Mhm.
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Kwa kitu nitakwambia. Unajua sasa hivi ninapoelekea nashindwa, siwezi kuishi bila wewe. Unapeleka wapi mzigo wangu? Nyamayao, umefaa vitu gani? Taratibu, unajua vitu unanifanyia ujue sijai kufanyia Nyamayao. Utaniua.
Ina maana hajawahi kukuhendo.
We? Ati aniendo? Aniendo vipi mimi? Mtu ana roho mbaya hujapata kuona kwenye maisha yake. Yaani unaweza usiamini. Hata kitu alichobarikiwa na Mungu ananinyima.
Sasa hivi naenda mwaka sasa sijagusa.
Sasa hiyo ni ndoa au mnafanya maigizo?
Hata sijui, ndio maana nakwambia wewe ni petipeti kwa sababu unajua mimi ni yatima wa mapenzi. Na sasa kama yatima wa mapenzi, baba mama sina wala mawabina vikweni petipeti, labda nitapata afueni.
Kaka, mimi nilikuwa na ushauri, nilikuwa nina wazo na ushauri wangu ni huu. Kwa nini usitafute mwanamke mwingine wa kuoa?
Rahisi rahisi tu.
Sasa utamngojea huyo mwanamke mpaka lini? Ikiwa ni wazi kabisa ni muda mrefu sasa, inaonyesha kabisa hataki kuolewa na wewe, hakupendi.
Nisikilize. Najua naona ananipenda, ila kuna mtu anamchanganya, na sasa hivi nitafanya upelelezi. Nikibaini kuna mtu anajaribu kujipenyeza, nitamuua.
Utamuua?
Nitamuua.
Nini?
Ndiyo, yule mwanamke nimemtengeneza mimi hapa. Hujui nimemkuta kwenye hali gani, alafu nimetumia gharama kubwa sana kwa sababu nahitaji kumuoa. Ajitokeze mpuzi mmoja, ajipigie. I say, ataenda mochwari na mimi jela sitoenda.
Lakini kaka, ndio kumpoteza kabisa. Okay. Lakini Nono hawezi kufanya hivyo. Nono anakupenda sana kaka, ni wazi kabisa anakupenda, hawezi kufanya hivyo, wala hawezi kuchiti.
Sikiliza mdogo wangu, mwanamke akibadilika ni rahisi sana kumjua. Kuna mtu anamchanganya, na huyo mtu aisee, ajipange, ajipange.
Kaka ndo kulala au?
Asharara. Sasa wewe kinachokuuliza nini? Yaani nini kinachokufanya wewe mpaka unalia? Eh? Yule mtu mzima, mtu mzima na ndevu zake atarudi tu. Au unakaa unalialia. Mwe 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 nyie.
Usongee hivyo Kasuku. Kumbuka yule ni bodaboda. Bibi kama chochote kibaki kimkuta jamani. Maskini mume wangu.
Kamdomo. Kamdomo. Po kamdomo.
Ujue mume wangu hajawahi kulala nje na nyumbani kabisa. Alafu nimezunguka maskani kwake, wenzio wanasema hawajamuona toka jana. Achanganyikiwa.
Mimi hapo dogo, mimi hapo siti neno. Yaani siti neno kabisa. Kukuche, kukuche na kukuche, siku ziendelee nivalishe dera mtoto wa kiume nilotimia. Hapana, kwa kweli. Siti neno lolote hapo. Usinitie ubaya mie jamani wewe.
Unanishauri nini? Twende basi kituo cha polisi kutoa taarifa.
Ushauri
Niambie shoga yangu. Kapatikana?
Apatikane wapi? Achanganyikiwa Nyamayao mimi.
Sasa jamani, mimi mtu wa maana niwaache kabisa. Nilikuwepo. Nilikuwepo. Atapatikana tu huyo.
Nyamayao, naomba basi twende kituo cha polisi tukatoe taarifa.
Kwani huyu kafuata nini hapa?
Si tulikubaliana kabisa kwamba urafiki wewe na yeye umeisha?
Unaanza tena hizo habari. Tumzungumzie mume wangu hapa. Mimi na matatizo, hivyo vitu havihusiani hapa. Usinichanganye tafadhali.
Mke wangu.
Jamani, umekuwaje?
Pole sana Shem, jamani, umenusurika kifo.
Nimeacha tu nakwambia mke wangu, ajali ilikuwa kubwa sana na mbaya.
Jamani, pole.
Nishapoa mke wangu. Wewe sina shida, wewe endelea tu mimi. Nenda ndani.
Rafiki yangu, wewe rudi tu nyumbani, acha mimi niende nikamkanda tena maji ya moto.
Hamna shida rafiki yangu, usijali, mimi nitakucheki baadaye.
Nashukuru sana. Umekuwa mwema sana kwangu. Unajua kumpata rafiki kama wewe ni baraka kutoka kwa Muumba.
Usijali rafiki yangu, ndio maana mimi na wewe ni udugu. Kwa hiyo wewe endelea naye, baadaye tutaongea.
Sawa, rudi nyumbani ukapumzike.
Haya rafiki yangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Tausi. Hebu acha mambo mazao sasa jinga jinga. Mimi nimepumzika unashtua shtua nini bana? Ah.
Hii ya nani?